Wanawake na watoto walionusurika vifo baada ya mafuriko iliyotokea tarehe 4 Mei 2023 wapatikana katika hospitali hii iliyojengwa kwa ajili ya kuwatibu wanawake na watoto. Hospitali iliyoponea kwa bahati wakati wa mafuriko, ikiwa ni mmoja katika mji mdogo wa Nyamukubi, iliwapokea wagonjwa wengi Alhamisi tarehe 4 mwezi huu baada ya watu kuuawa na wengine kubebwa na matope na hata wengine kuokolewa na majirani katika matope ya mvua kali iliyotokea kwenye milima mirefu. Justine Benale ana miaka zaidi ya 20 na akiwa ni miongoni mwa wagonjwa wanaokuwa na majeraha makubwa zaidi walionusurika na kuokolewa na majirani. Anapatikana na hali ya uchungu zaidi ya wiki mbili hadi sasa katika hospitali hii ya Nyamukubi baada ya makazi yao kubebwa na mvua na hata wenzie kufariki dunia.
Tulikuwa nani msoko, mvuli kenyesha, tukakimbilia kumanyumba. Saa mvuli ninyesha ikifikiana kumanyumba, manyumba zikianguka. Mkuanguka zikiangukia kwa watu na sie zikatuangukia. Njo mimi ikiangukia kwa hii muguli kevimba. Saa kuvimba nikifika hapa wakiipasula.
Akiwa anataabika na maumivu makali kutokana na ukosefu wa tiba nzuri, Justine Benale aomba watu wa moyo mwema kuwaondoa eneo hili na kuwapeleka kwenye hospitali kubwa zaidi ambayo inaweza kutibu mifupa hasa mguu wake. Justine anabaki hospitalini na wanawake wenzie waliojeruhiwa vile vile wakimwangalia namna anavyolia na kuangusha machozi kutokana na maumivu makali.
Moyo inavunjika. Nikusikia moyo inavunjika juu kuona manyumba zimetuangukia. Na japo tulikuwa wazima na hatuko vilema, sasa kwa hii leo tuko vilema.
Katika vyumba jirani wamelazwa vile vile wanaume ambao waliokolewa baada ya kubebwa na matope wakati wa mvua Alhamisi tarehe 4 Mei mwaka huu. Mmoja wao ni Bahavu Kalindi Julien ambaye vile vile mguu wake una tatizo kubwa baada ya kuangukiwa na mawe na kuteremushwa na maji karibu na ziwa Kivu. Alinusurika baada ya kuokolewa kwa haraka na majirani wake.
Mwai na yala mtoni na yala ikanibeba ikanishusha. Wakati natafuta nifikisha mubahari, mtoni ikanipiga hapa na hii mgulu ikabana mumiti, njo ikakuwa wokovu yangu. Kisha watu wakati wako wanapita pita bakasikia kwenye niko na yamia na sauti zinatoka za mingi pale, njo walikuwa bakanitosha mumatope, bakakokota hii mugulu yenye ilikuwa imebana mumiti, bakanibeba mpaka hapa.
Madaktari na wauguzi wa hospitali hii ya Nyamukubi wakisema kuna hitaji nyingi kwa wagonjwa walionusurika mvua kali zaidi ya wiki mbili kwa sasa, kwani wagonjwa walikuwa wengi na hata wengine walipelekwa Bukavu waliokuwa na majeraha makali. Hitaji kubwa ikiwa ni madawa inayopunguza maumivu kwa wagonjwa, vifaa vya kujikinga na hata vifaa vya kusaidia kuunganisha mifupa iliyokatika wakati wagonjwa walikuwa wakiangukiwa na mawe, kwani wana majeraha makubwa na makali.
Ndio, kupitia hali ya mafuriko ni watu wengi waliojeruhiwa ndio tuliona wamemiminika katika kituo chetu hiki cha afya.
Na kazi inaendeleaje na matatizo gani mnayopitia?
Matatizo ni mengi, hususa haja ya madawa kwa kuwatibu wagonjwa.
Na wagonjwa mnao wengi ni wanawake, ni watoto ama na wanaume? Wengi ni aina gani ya wagonjwa?
Wengi ni wanawake na watoto, wanaume si wengi zaidi.
Daktari Bauma anasema kwa sasa wanahitaji kwa haraka dawa kwa kutibu vidonda vya waliojeruhiwa ikiwa ni zaidi ya wiki mbili hadi sasa.
Kama hospitali, mahitaji yetu ni madawa zaidi, na kusema madawa ni ile inayofaa kwa kutunza vidonda. Yaani mafuriko yalipotokea, watu wengi walijeruhiwa na vidonda vyao vilichafuka vibaya na kujaa matope, na ni kwa hiyo wale ambao tunaobaki nao kwa sasa ni wenye kupitia hiyo Wenye kupata matibabu inahusu kutunza vidonda zaidi.
UNICEF kwa upande wake ikisema imeanza kutoa misaada wa dawa kwenye hospitali kwa ajili ya kuwasaidia waathirika na kuwapa maji safi yenye dawa kwa kuepuka kipindupindu. Madaktari katika hospitali hii ya Nyamukubi wanasema kwamba idadi kubwa ya watu waliojeruhiwa kwa mawe wakati wa mmomonyoko wa ardhi iliyotokana na mvua katika maeneo haya ni wanawake kama hawa ambao wako hapa, wanaendelea kutaabika na vidonda ambavyo wanavyokuwa navyo kwenye miguu na hata wengine wakiwa wamevunjika mbavu. Baadhi yao wakisema kwamba wanachokihitaji ni matibabu zaidi kwa kuweza kuwanusuru ama hata wengine kuwaondoa katika maeneo haya na kuwapeleka kwenye hospitali kubwa kubwa ambazo zinaweza kuwasaidia kwa haraka. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Nyamukubi, Kalehe.